Manabii hao watakuja, lakini ni mbwa mwitu wako. Wengine watataja jina la Yesu, lakini ni mbwa mwito. Lengo lao wapeye faida wakuu wao. Amen.
Amen.
Ni kumaanisha tunapokuja kanisa kuwa pekee, kuwa pekee. Wengi wamebebana. Amen. Maisha ya roho ni ngumu sana. Shetani hayuko mbali, yuko kanisani. Shetani hayuko mbali, eko na watumishi wa Mungu. Kwa sababu sasa hivyo watumishi wa Mungu tunataka sifa, tunaitaka utukufu, tunataka tukue viwango vya juu. Lakini Paulo hakukuwa anataka hivyo. Kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, siko lazima kuinuka, lakini Mungu peke yake aonekane. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jifunze kushuka, baki pekee. Uko kwa ndoa, kuwa pekee. Tumia ndoa yako pekee na akili zako pekee. Lea ndoa yako pekee. Mama aseme, dada aseme, kaka aseme, baba aseme, marafiki waseme. Inatakiwa watu wa nje wa kuongelea, maana ndoa yako inaongozwa na watu. Inatakiwa watu wa kusifu wewe, wachukie mke wako. Watu wa kusifu wewe, wachukie mume wako. Mume ndio mbaya. Baki peke yako. Ndio kwa maana kuna mwanamke ambaye na akili sana. Mimi nasema amezidi wanawake wote, lakini azidi mamangu. Amen. Mume wake alikuwa na tabia mbovu kabisa kabisa. Daudi hajakuwa mfalme, lakini Daudi alituma watu, na huyu mwanaume akajibu wale watu madharau, akawatusi. Abigail akaona akasema, pana, ninatambua nguvu za huyu mwanaume, acha nichukue punda na sitaongea na huyu mwanaume kwa sababu ni mbaya. Akatafuta mikate. Abigail akapanda punda lake ili akutana na Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa anakuja kuangamiza mume wake. Ni kumaanisha Daudi alipokuwa anakuja ili angamize watoto, angamize kizazi chake chote. Lakini Abigail mwanamke ano protect mume wake, mwanamke ano protect watoto wake, mwanamke ano protect kizazi chake. Akasema pana, kwa ajili ya kukutana na Daudi inatakiwa nitayarishe mikate. Akatayarishe mikate, akatayarishe divai, akapanda kwa punda na watu, twendeni. Hakuambia mume wake, kwa sababu ingeambia mume wake ingemzulia. Na Daudi anakuja ili aangamize. Abigail alipoona Daudi kwa mbali, akashuka kwa punda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akashuke kwa punda kwa ajili ya kupata moyo wa mume. Shuka.
Amen.
Wingi ni kiburi. Shuka. Abigail akashuka. Daudi mwanaume aweze kuongea na yeye, ako juu na wewe uko juu. Never. Huyu mwanamke ni pepo ambaye alikuwa anatembea pamoja, kwa sababu amejiweka viwango vya wanaume, lakini anapea waliomtuma faida. Abigail akashuka sawa sawa na Isaka wakati alipokuwa amejitenga peke yake. Rebeka alipokuwa kwa punda, alipoona Isaka, Rebeka alishuka ili akuwe jibu ya kuondoa vidonda vya mama Sara ambayo aliozaa mtoto wa pekee Esau mama yake.
Angalia, kuishi na mume ili asawe vidonda vya mapito ama vya wazazi wake si jambo mchezo.
Amen.
Ili atembee kwa njia bila kuona wanawake wengine si mchezo.
Amen.
Haone wanakuzidi. Wewe usijione kwamba wewe ni mrembo kwa sababu umeulizwa. Kuna warembo kukuliko.
Amen.
Na wanatafuta. Kuna vingine vitu wewe uko navyo na wako navyo.
Amen.
Wanatafuta. Lakini kama umepata hiyo neema, shuka.
Amen.
Abigaili akashuka. Daudi akaona, akasema pana. Hata nilikuwa na mipango, hata nilikuwa na mawazo, mawazo yangu imebadilika. Watu wakakula na Daudi akabadilisha.
Amen.
Akaenda. Mume wake alipobaki, unajua watu wa kisirani na wa kisirani watakufa lufu yao peke yao, kwa sababu Mungu alikuwa ameshapanga kufa kwake, lakini shetani anatafuta ile damu yake ikuwa juu ya Daudi.
Amen.
Na Daudi akaokolewa pia na huyu mwanamke.
Amen.
Kuwa mwanamke anokuwa na akili.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuwa pekee na tabia ya upekee. Wanapoangalia wanawake wanasema huyu ni mwanamke. Mwanamke si kizungu. Unapoongea kizungu ndio wanaona kusema huyu amesoma sana. Bwana, kwa ndoa hawatumie vyeti vyako. Ndoa wanatumia tabia.
Amen.
Unapojipodoa, umejipodoa, umejiandika, kwa sababu kuna vipodoo sasa hivi vina pesa. Mtu anakuambia hii ni 10,000 kwa ajili ya vipodoo tu vya macho. Unaona alikuwa mzee amebadilika, amekuja kama msichana. Vipodoo ni mchana, lakini kwa ndoa hatuishi na vipodoo, tunaishi na tabia.
Amen.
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 Kama uliumbika, Mungu alikuumba tu. Silly queen, huku mwili wewe ukule vitu ovyo ovyo. Kusawa. Amen.
Amen.
Lakini usilete urembo wako kwa ndoa, ninakuambia utabaki mweleka.
Amen.
Utabaki mweleka. Shuka. Kumbe kwa ajili ya kupata Daudi si urembo, ni tabia. Baada ya mume wake alipofariki, habari ikampata Daudi, na Daudi akaenda ili akuja kumpa mwanamke pole. Baadaye akamwambia, nimekupa pole, lakini niliona tabia yako. Nimeona tabia yako. Wanaume wengine wanaoa wake wa pili si bure.
Amen.
Tabia.
Amen.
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 Ameamua munaongea na munachoka, munaongea na munalala. Anasema ukitaka enda, ninabaki na huyu. Na utaenda, kunabaki sasa mambo ya mtandao. Mnaanza kupigana kwa mtandao. Si ni Mungu na hiyo tabia. Mnapigana kwa mtandao. Nimekata hiyo mambo sana. Anachukua picha, anachukua picha na mume, anaweka kwa mtandao. Unaanza kulia. Kwa sababu mwanamke mwingine amechukua picha, amebeba nguo ya mume wake, amevaa, ameweka kwa mtandao, unaanza kulia. Kwa sababu ulikuwa na mume haujui kuishi naye. Umepanda mume wako kwa punda na wewe umepanda kwa punda. Shuka.
Amen.
Unataka uonekane kwa mume haonekanake. Yeye ndio anaonekana. Wewe uko chini. Huyu mwanaume ninaosema ni Yesu Kristo.
Amen.
Aonekane kwa maisha yako, wewe uzidi kuwa chini.
Amen.
Chochote unachofanya kuwa chini, yeye aonekane.
Amen.
Usifuate tabia ya watumishi wengine, kuwa chini.
Amen.
Kwa sababu Paulo hakupenda sifa, alipenda yeye apotee, Yesu Kristo aonekane.
Amen.
Lakini mwanamke anatafuta sifa. Hawa ni watumishi wa Mungu, muwasikie, wanahubiri ukweli, lakini alikuwa na lengo.
Amen.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, roho yote inayoinua ninakataa kwa jina la Yesu. Roho yote ya kiburi ninakataa kwa jina la Yesu. Hii ni roho, ni wakati ya ufungulivu.
Amen.
Amen.
Hii ni ufungulivu.
Amen.
Wewe umepata pesa, huku na pesa kama 100, wewe umejiona kwamba wewe umekuwa juu, njoo umekuwa, njoo wewe ule. Njoo wewe ule. Ukipeleka 1000 vitu vya 850, hiyo change unasema ni ngapi? 150. Si kula tu. Kula. Kula tu. Kula. Kwa sababu ya 100 imeingia. Acha nikuambie, kuwa na 100 na onekana kwamba hauna chochote.
Amen.
Si kwamba 100 imeingia direct unaanza kubadilisha mavazi.
Amen.
Ulikuwa unavaa dress ya 500, 100 ilipoingia unaanza kubali ya 5000.
Amen.
Unapiga hesabu 100 yangu nikinunua hata dress tatu ya 5000 5000, si bado haiishi, pesa bado iko. Ni bado iko. Ha? Ulikuwa unapaka mafuta ya ng'ombe ya 50 ya 100, ukipanda sana umelipa 100, lakini ulipopata 100 umetafuta mafuta ya 2500. Mwisho ya yote unakuwa Coca-Cola.
Amen.
Shuka!
Amen.
Shuka!
Amen.
Shuka!
Amen.
Baki peke yako.
Amen.
Tuna lazima kuona nguvu za Mungu ndani mwako.
Amen.
Chochote unachofanya haifurahishe watu.
Amen.
Kama una kitu inika haifurahishe watu.
Amen.
Kama uko na kitu ya upekee inaleta mvita.
Mm-hmm.
Usifanye uniform.
Amen.
Fanya upekee.
Amen.
Paulo alifanya upekee, injapo waliangusha wengine, lakini kwa Paulo akamkazia macho.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu.
Ay, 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 ay.
Shangilia Yesu.
Ay,
Shangilia Yesu. Ambia jirani wako mbwa mwitu naitambua.
mbwa mwitu.
Mbwa mwitu tunaitambua kwa matendo yao, matunda yao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo roho wa mtu wa Mungu ni kushuka.
Amen.
Abigail akakuwa mke wa nani? Wa Daudi. Kwa unyenyekevu. Daudi akamkumbuka ya kwamba hapana, hata ikuwaje, hata kama niko na mke mwingine, lakini Abigail sitaacha.
Amen.
Kaoa. Abigail kama akasema huyu ameenda, sasa mimi nibaki hapa nifanye nini? Si viwango vyangu. Hacha nikwambie, hacha watu wakuache, si viwango vyako.
Amen.
Aliyokuacha si viwango vyako.
Amen. Amen.
Anokudharau si viwango vyako.
Amen.
Usilie kwa yule anokudharau.
Amen.
Mimi sione hata kunisalimia nisalimie, hata kuniongelesha haniongeleshi, hata kunipa kitu anipe kitu, hata Bwana, si viwango vya wewe. Una hakika hii barabara unasalimiaka watu wote. Wewe hii barabara watu wote wanakusalimiaka. Wanaokusalimia ni wale wanaokujua.
Amen.
Wale wewe unaosalimia ni wale wanaokujua. Kwa hiyo usiponijua, salama yako haitafungua milango iliyofunga ya maisha yangu.
Amen. Amen. Amen.
Inua mkono juu, sema Yesu Kristo ndiyo kifunguo.
Yesu Kristo ndiye kifunguo.
Sema tena, Yesu Kristo ndiyo kifunguo. Ana uwezo na mamlaka ya kufungua vyote vilivyofungwa kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo ndiye kifunguo, aliye uwezo na mamlaka ya kufungua vyote vilivyofungwa kwa jina la Yesu. Amen.
Baki peke yako.
Amen.
Haya, mimi kwa kanisa hii niko peke yangu. Amen.
Amen.
Ya. Ikinipepa tu nikiingia maombi niko peke yangu.
Amen.
Kwa sababu gani? Ukikuwa na watu, watu watakuumiza.
Amen.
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 Watakuumiza. Wewe angalia hiyo shida. Angalia kala karoho. Angalia kala kapepo. Angalia kala ka magonjwa. Angalia kala ka maskini. Angalia kala ka madeni. Angalia, angalia tu useme kwamba we kazia kala kapepo macho, kakazie.
Amen.
Kuna watu wanaishi kwa madeni, wanakula kwa madeni, wanatembea kwa madeni. Ni karoho aka kana mke njoo wako kakazie, kwa sababu unavaa kwa madeni lakini haufurahii.
Amen.
Eh?
Amen.
Unatembea kwa madeni lakini haufurahii.
Hauna furaha hata kidogo.
Amen.
Usijifanye hauna furaha.
Amen.
Ndio kwa maana unaona watu sasa hivi mahali tunapomaliza shida zetu ni kwa TikTok. Ukiangalia sasa hivi watu na TikTok imetoka vizuri, eh? Hauna, si nguo zako inakubadilisha nguo.
Amen.
Si ni hivyo?
Amen.
Ya, hata nyumba si yako, unaona wanakuonesha kwa nyumba ya kifaru. Hauna hata capital ya kununua mguu ya gari, lakini TikTok inakuonesha huku natembesha gari, huku na gari. Enda umalizia raha. Lakini wewe tunakujua.
Amen.
Si sisi tunakujua.
Amen.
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 Tunakujua. Kuna ingine wewe ni mweusi wanakubadilisha unakuwa mweupe. Sisi tunakujua.
Amen.
Jipa raha. Kumbe mimi ni mzuri hivi. Wewe si mzuri, tunakujua.
Amen.
Kwa hiyo usiende kumaliza raha kwa TikTok. Wewe muangalie Yesu.
Amen.
Muangalie Yesu.
Amen.
Muangalie Yesu.
Amen.
Uangalie kala karo ukakazia macho.
Amen. Amen.
Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sawa. Tumemalizia hapo.